Kwa sasa tunarejea hapa jijini Nairobi ambapo tume ya huduma za mahakama JSC imemtaka Rais William Ruto kuteua jopo la kumchunguza jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi Mohammed Kullow kwa madai ya utovu wa nidhamu, huku pia ikitaka majaji wengine wanne kuchunguzwa. Kisewa Emory na mengi zaidi.
Tume ya huduma za mahakama yani JSC imependekeza kusimamishwa kazi kwa jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi Mohammed Nuh Kullow kwa kile tume hiyo imesema ni utovu wa nidhamu na ukiukaji wa kanuni za maadili ya huduma za mahakama. Taarifa ambayo imetolewa na tume ya huduma za mahakama yani JSC na kutiwa saini na Jaji Mkuu Martha Koome inasema kuwa tume ya JSC kwa tarehe mbalimbali ilipokea jumla ya malalamishi matano kwa ajili ya kuondolewa kwa Jaji Mohammed Nuh Kullow kutoka ofisi kama jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi kwa madai ya ukiukaji wa katiba na kanuni ya maadili ya huduma ya mahakama. JSC mnamo tarehe 31 mwaka wa 2023 ilianzisha taratibu za kumwondoa Jaji Kullow kutoka ofisi kwa kucheleweshwa kupita kiasi au kushindwa kutoa maamuzi za kesi 116. Imeendelea, tume iliridhika kuwa malalamishi matatu kati ya matano pamoja na hoja ya tume yenyewe ni sababu za kumwondoa Jaji Kullow kutoka ofisi kwa utovu wa nidhamu uliokithiri na ukiukaji wa kanuni za maadili ya idara ya mahakama. Wakati huo huo, JSC imeafikia uamuzi wa kumfuta kazi hakimu mwandamizi Patrick Wambugu kwa utovu wa nidhamu. Tume hiyo inasema Wambugu alishtakiwa kwa kubadilisha masharti ya dhamana kinyume na sheria na kusababisha kuachiliwa kwa mshtakiwa ambaye alikuwa ameshtakiwa kumdhulumu mtoto wa umri wa miaka 6. Taarifa hiyo pia iliweza kuongeza kuwa tangu mwanzo wa mwaka, tume ya huduma za mahakama imepokea malalamishi 85 dhidi ya majaji, malalamishi 37 yamefutiliwa mbali na JSC, malalamishi 30 yanasubiri tathmini mbele ya JSC, malalamishi 11 yanasubiri majibu kutoka kwa majaji wanaohusika, malalamishi 3 yamekubaliwa na yatasikilizwa, na malalamishi 4 yamewasilishwa kwa rais kwa uteuzi wa jopo litakaloangazia hilo. Kisewa Emory, TV47.